Kila mara kipindi cha lugha ya Kiswahili kinapofika, hasa kwenye ushairi, basi mimi Mwalimu Baxtone nafurahia sana. Mwanzo kabisa ni kwa sababu mimi ni mshairi, mtunzi wa mashairi katika lugha ya Kiswahili, na leo hii basi ninapiga mbizi katika bahari ya uchambuzi wa mashairi. Na mashairi haya, wanafunzi, nataka nikujuze kwamba mashairi hasa katika mtihani wa kitaifa mwaka uliopita, mwaka 2023, swali lazima lilikuwa swali la ushairi. Hebu tazama katika karatasi ya tatu kuna sehemu mbili, sehemu ambazo huwezi kuzibadilisha. Mojawapo ya sehemu ni sehemu ya ushairi na fasihi simulizi. Lakini leo basi nataka nikupakulie makuu makubwa zaidi kuhusiana na ushairi. Na leo hii basi nataka niweze kuzungumzia kwa undani zaidi kwa kutolea mifano uhuru wa mshairi ama idhini ya mshairi. Na mpenzi mtazamaji, kote pale ulipo, mwanafunzi, unapokuwa unasikiza kipindi hiki, ni kwamba uhuru wa mshairi ama idhini ya mshairi pia katika lugha ya Kiswahili huitwa dharura za mashairi ama dharura za ushairi. Mbona kuwe na uhuru wa mshairi ama idhini ya mshairi? Wakati mshairi ama mtunzi ama malenga anapotunga mashairi, si kila mara anafungwa na sheria za sarufi. Anapata uhuru wa kutumia maneno, kucheza na maneno anavyotaka yeye, ili mradi azidishe kazi yake ya utunzi wa mashairi. Kwa hivyo makinika hapa ni kukupitisha kwenye darasa hili la uhuru wa mshairi, idhini ya mshairi, ama nimesema pia huitwa dharura za ushairi. Ya kwanza kabisa ni utoozi. Utoozi ni kuswahilisha maneno, kuyafanya maneno ya lugha nyingine kuwa kama ya Kiswahili. Kwa mfano, unapoona hili neno ka katika Kiswahili utakuwa unaliita gari. Sasa hili neno umelitohoa kutoka neno la Kiingereza ka kwenda kwenye lugha ya Kiswahili gari. Case, kesi, school, shule. Ni maneno ambayo umeyatoa na kuyapa matamshi katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, unapoyaona maneno ambayo ni ya lugha nyingine kisha yamegeuzwa kuja katika lugha ya Kiswahili, basi tunasema kwamba hiyo mbinu ni utoozi. Na nataka nikutahadharishe mwanafunzi wangu kwamba lazima unapotambua neno ambalo limetoholewa katika mashairi ni lazima utaje neno lenyewe katika lugha chanzi. Nikisema lugha chanzi namaanisha lugha ya kwanza. Kwa hivyo lazima useme tu ka, kisha neno lenyewe katika Kiswahili limetamkwaje ama limeandikwaje katika lugha ya Kiswahili, hasa kwenye mashairi hapa. Pili ni inkisari. Hapa nimesema kwamba inkisari ni ufundi wa kufupisha maneno ama idadi ya mizani. Na umuhimu wa inkisari ni kufanya nini? Kutosheleza idadi ya mizani. Haitoshi tu kujua kwamba inkisari ni ufundi wa kufupisha maneno. Mbona mshairi anapunguza ama anafanya nini hapa? Anapunguza idadi ya mizani ili kutosheleza idadi ya mizani katika neno ama katika mshororo wa ubeti. Kuna baadhi ya maneno ambayo yanafupishwa. Kwa mfano, unaposema napenda badala ninapenda, tafika badala nitafika, kuna mizani imepunguzwa, nipe badala ya unipe. Tatu, mpenzi mtazamaji, ni tabdila. Tabdila ni neno ambalo limetokana na neno badilisha. Kubadilisha neno katika ushairi ama tabdila ni ufundi wa kubadilisha muundo wa maneno bila kuzidisha wala kuongeza ama kupunguza, bila kuzidisha wala kupunguza idadi ya mizani. Na nimesema kuna mbinu mwafaka ama mbinu nzuri ya kutambua tabdila katika neno: viyeyusho ama nusu irabu. Mara nyingi maneno mengi ambayo yanatumia tabdila ni maneno ambayo yanatumia viyeyusho ama nusu irabu, na tunavyojua ni kwamba viyeyusho ama nusu irabu katika lugha ya Kiswahili ni mbili, sauti ya wa na ya. Kwa hivyo maneno mengi yenye tabdila hutumia sauti hizi. Kwa mfano, oa badala ya oa, ndoa badala ya ndoa, uwa badala ya ua. Kila ambacho nataka umakinike mpenzi mtazamaji ni kwamba wakati unaandika lazima utaje neno lenyewe kisha kibadala chake ilikuwa kwaje mwanzoni. Kwa hivyo katika tabdila Idadi ya mizani haiongezwi wala haipunguzwi. Kinachobadilika ni muundo wa neno. Na nini umuhimu wa tabdila? Nini umuhimu wa tabdila katika shairi? Ni kutosheleza ama kuonyesha muundo ama muwala. Katika muwala ni mshikamano, kuhakikisha kwamba kufanana kwa mizani, kutosheleza mizani, kuonyesha muwala na mshikamano. Kwa hivyo pia unaona kwamba tabdila pia huchangia katika kuleta mshikamano, kuleta pia muwala, nimesema hilo. Kisha kuleta mapigo ya kimuziki, kuleta mapigo ya kimuziki, kuhakikisha kwamba shairi linakuwa safi. Kwa hivyo umuhimu wa tabdila ni kwamba linafanya shairi liimbike, linafanya shairi liwe jepesi katika kukaririka. Kisha hapa mazida ama mazda. Mazida linatokana na neno zidisha. Kuzidisha ni kuongeza. Nako kinachoongezwa hapa ni idadi ya mizani. Idadi ya mizani. Kwa hivyo chako ni kuhesabu. Neno kwa kawaida linakaaje, lakini mshairi ametumia neno, amerefusha neno. Badala mfano neno afya, kwa kawaida neno afya lina mizani mitatu, lakini kwa kawaida tunasema afya mizani miwili. Kwa hivyo kile ambacho unagundua hapa ni kwamba mshairi ameongeza idadi ya mizani. Mombasani, mtu anasema Mombasani badala ya kusema Mombasa, ameongeza kiambishi ni. Na mbona anaongeza? Nimesema hapa kwenye matini yangu kwamba umuhimu wa mazida ni kutosheleza idadi ya mizani katika neno, kutosheleza idadi ya mizani. Kisha tano kabisa, mpenzi mtazamaji, ni kuboronga sarufi. Na ukumbuke kwamba kuboronga sarufi pia ni kubananga sarufi. Kubananga sarufi ni kupanga maneno ama kuharibu ama kukosa kufuatilia sheria za kisarufi. Unapata mshairi anasema yangu baba badala ya baba yangu. Unapata mshairi anasema hiyo jioni badala ya jioni hiyo, ama anasema jana nilifika badala ya nilifika jana, nilifika jana. Kisha sita kabisa hapa kuna ukopaji wa msamiati. Ukopaji wa msamiati ni tofauti na utoozi. Katika utoozi unaswahilisha maneno, unayafanya maneno yaonekane ya Kiswahili. Lakini katika ukopaji wa msamiati, unalichukua neno lilivyo katika lugha fulani, kisha unalitumia katika Kiswahili lilivyo bila kubadilisha chochote. Hapa lugha mbili zinahusika. Kwa mfano neno ikulu. Neno ikulu si neno la Kiswahili. Neno ikulu si neno la Kiswahili, ni neno la Kiyao kutoka Tanzania ambalo linamaanisha kubwa. Meza ni neno la Kireno. Neno lenyewe meza. Ndio maana ukimwambia Ronaldo naomba unipe meza atakuelewa, kwa sababu katika lugha yao meza inamaanisha meza, table. Kwa hivyo kuchukua neno lilivyo hivyo hivyo tu ni ikulu, ni kukopaja msamiati. Kisha saba, matumizi ya lahaja. Cha msingi hapa kwenye darasa la Isimu Jamii tuliwakumbusha lahaja za Kiswahili. Unapata wakati mwingine misamiati ya kilahaja inatumika katika utunzi wa mashairi. Na hapo wakati nilikuwa nakuelekeza kuhusiana na lahaja za Kiswahili nilisema lahaja ambayo sana inatumika katika utunzi wa mashairi ni lahaja ya Kimvita. Kwa hivyo unapokuwa unapekua pekua mashairi, unapokuwa unasoma soma mashairi, jaribu sana kutalii lahaja ya Kimvita. Kisha mwisho kabisa, matumizi ya misamiati ya kale. Kuna misamiati katika lugha zote, si Kiswahili peke yake. Misamiati inatumika mpaka inachakaa, mpaka inaanza kupotea matumizi yake, lakini inafika mahali mshairi kwa sababu anayetafuta maneno ya kale, maneno ya kale. Kwa hivyo nikisema maneno ya kale hapa ni maneno ambayo yalikuwa yanatumika lakini sasa hayatumiki. Mfano ni neno munyu. Munyu ni kisawe cha neno chumvi, lakini neno hili munyu ni neno la zamani. Huwezi kupata mtu anakuambia naenda kununua munyu. Neno munyu ni kisawe cha neno chumvi, lakini ni neno la zamani. Kisha neno maozi. Maozi ni neno la zamani linalomaanisha macho. Kisha kuna neno jingine hapa, maninga. Maninga inamaanisha neno macho pia. Maninga ndio maana unapata runinga. Unapopata runinga, neno runinga ni nomina ambata kutokana na neno Rununu ya Maninga, kumaanisha.